Mchezo umetamatika, mchezo wa majirani yenu kwa maana ya Simba Sports dhidi ya Stade Malien. Wameonyesha furaha kwa kile ambacho wamekiona. Mchezo mwingi, mbungi imetandikwa, lakini wakieleza kwamba haya ni maandalizi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wewe unazungumza nini kaka?
Kwanza ni kuulize jambo moja. Hivi GB nani ameshafanya interview leo hapa baada ya mechi? Mo bado eh? Wale watu wote ambao leo wako Mwanza wakubwa, ambao mainfluencer wakubwa wanaogopa kufanya interview. Unajua ni kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpango wa Mo Dewji leo ndo umekwenda kutamatika. Mpango wa Mo Dewji leo umekwenda kutamatika.
Kwa maana kile alichokuwa na kigomba kukipigania au
Yani, kama wenyewe Simba walishawahi kusema Mangungu anachekea chooni, basi Mo Dewji leo anaingia msalani kwenda kukamilisha kicheko chake. Unanielewa vizuri eh? Kama Mangungu yeye alikuwa anachekea chooni, basi Mo leo anaenda kukamilisha kicheko chake msalani. Umeelewa vizuri? Kwa nini nimesema hivyo? Subiri kidogo. Mechi tatu leo ni ya nne, si ndio? Ambao ametoka kwenye nani, si ndio? Ndio mechi yao amemaliza tuseme, si ndio? Katika mechi zake alizocheza zote ndio mechi ambazo Mo Dewji kwa fitina zake, kwa ugomvi wake na Mangungu, ndio fitina alikuwa anaenda kuzitengeneza ili Simba wasiqualify kwenda kwenye hatua nyingine ya robo fainali. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kilichofanyika leo, ule mpango mkakati wa Mo Dewji ambao wao wanamwona ndo tajiri anayewasaidia Simba Sports Club, mkakati wake leo rasmi ndio umeenda kukamilika, na hapo leo ndo anaingia msalani sasa. Yeye kama mwenzake alichekea chooni, yeye anaingia msalani kwenda kufurahia kiki ambacho kimefanyika. Lakini kwa sababu Simba ni mazuzu, kuanzia mashabiki, wanachama na viongozi, wanakwenda kufurahia matokeo yaliyopatikana leo, hali ya kuwa hawaendi hata kwa mpalange. Umeelewa vizuri? Yaani leo basi lao limepata pancha, limeharibika, hata kwa mpalange alifanya nini? Haliendi. Kwa maana ipi? Tayari mpango mkakati wa Mo leo rasmi ndio umeenda kukamilika. Mo alichokuwa anakitaka ni hiki, yani kwamba wakifeli kwake ndo faida. Bilioni 87 ndo itaonekana ilikuwa na faida gani, ili yeye aonekane ni bora, ili yeye aonekane hakuna kinachofanyika ndani ya Simba Sports Club bila yeye. Hiki lazima kifanyike. Kwa hiyo mpango mkakati aliyouweka wa kufeli katika haya mashindano ili yeye jambo lake liendelee kuwa juu, hapa sasa rasmi mpango wake umekamilika na anakwenda kufanya pati na wake zake na ndugu zake na familia yote ya Mo Dewji. Leo inaenda kufanya pati yao kwa sababu ya kufurahia hiki ambacho kimefanyika. Simba Sports Club faster, kuanzia kesho watamuita Mo Dewji, waanze kukaa naye mezani, wajue namna gani wanaiendesha timu yao.
Kwa hiyo hili ni fumbo ambalo walipewa kina Mangungu.
Ndivyo ilivyo, yani ndivyo ilivyo, yani ukubali ukatae. Katika mashabiki wote namba moja ambaye anamkataa Mo Dewji, mimi namkataa Mo Dewji kwa sababu naiona kabisa Mo Dewji na ngozi yake ya kizeruzeru ile ya kimuhindi muhindi, kwa sababu nikwambia kitu kimoja, hakuna muhindi yoyote duniani, hakuna, fanya research zako, hakuna muhindi yoyote duniani mwenye mamlaka au mwenye uwezo wa kumiliki klabu kubwa kama zozote, yani klabu kubwa duniani hazimilikiwi na Wahindi. Wahindi siku zote wanaenda kucheza vichezo vyao vya hivi, unavijua, ndio wana uwezo wa kumiliki. Muhindi siku zote ni mtaalamu wa kuendesha kamari, lakini Muhindi hawezi kwenda kushika timu, na Simba Sports Club wamepotea. Lakini nakwambia hivi, mpango mkakati wa Mo Dewji ndio rasmi leo umekwenda kukamilika na familia yake wanaenda kucheza pati, na kesho, kuanzia kesho, kesho kutwa, Mo Dewji anaitwa ndani ya klabu kwenda kuweka mpango miji mingine ambayo kuendeleza klabu yao.
Lakini wenyewe wameshakubali kwa kile ambacho kimetokea kwenye michuano ya kimataifa na wanaamini sasa huu ni muda wao sahihi kuelekea yale mafanikio ambayo wanayatamani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama wanahitaji kipimo sahihi cha kwamba wao ni wazuri na wao ni bora, tukutane mwezi wa tatu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Waje sasa wapime kikosi chao Simba Sports Club na hawa wengine. Umeelewa vizuri? Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans, pale wakienda kupima kile kikosi ndio utajua mtoto amevunja ungo au bado.
Tushukuru.
Asante sana kaka.